Matukio matatu hayo. Singida Black Stars wamenyongwa katika matukio matatu ya penalty. Ni aibu. Ni aibu. Singida kwenye tukio hilo wamenyongwa. Yaani wamenyongwa hadharani kabisa. Ndio maana nasema hivi vitu sometime vitakuja kupunguza watu kwenda uwanjani. Unajua uwanja wa KMC ni mdogo sana ule. Lakini watu wataanza, mimi naenda kutoa labda 10,000 yangu ya kiingilio, najua nani atashinda. Mamlaka ya soka tusipoenda kuwatumia TAKUKURU kwenye masuala haya kutuambia ukweli au kusimama kuonyesha kwamba wanayachunguza haya mambo, kwamba hakuna rushwa, hakuna upangaji wa matokeo, tutapoteza mashabiki wengi kuingia uwanjani. Shabiki anaingiaje na chupa uwanjani? Ina maana hakaguliwi vizuri. First 11 lazima tuhakikishe wachezaji wetu wa ndani, lazima ulinde bidhaa yako ya ndani kwanza. Haiwezekani Singida Black Stars wameingiza wachezaji 10 ndani ya uwanja, mchezaji mmoja tu ndo mzawa. Mchezaji huyu mmoja ni mzawa, licha ya wengine ambao wamebadilisha uraia kwa raia, lakini mchezaji mmoja tu ni mzawa. Tunaisaidia vipi taifa letu kwenye vipaji? Simba wameingiza wachezaji watatu ambao ni wazawa, maanake tulikuwa na wachezaji wangapi? Wanne uwanjani. Au tunaweza kaitaje hiyo? Hiyo ni kombaini ya mataifa mbalimbali, ligi ya kombaini ya mataifa mbalimbali. Kanuni za ligi tulipendekeza kama waandishi wa habari tuwepo na idadi ya wachezaji kadhaa ambao ni lazima wacheze. Hata tukawasema kila klabu ihakikishe wachezaji wanne wanaingia kucheza, itatusaidia sana. Kwa sababu gani? Umeona mfano SGR, sawa, Joshua Mtale yule kalazimishwa awe bora. Angelazimishwa Chasambi awe bora, unafikiri Chasambi angesingekuwa bora? Mwalimu kalazimisha awe bora kwa sababu ya presha ya viongozi kwamba huyu tulimsajili kwa pesa kubwa, lazima awe bora. Na wamemlazimisha, na kweli mechi hata akikosea cheza tu, cheza tu. Angepewa nafasi zile Chasambi, cheza kila kitu, cheza. Edwin Balua, cheza cheza cheza, sui nani, cheza cheza cheza. Mwisho wa siku tumewalazimisha wachezaji wa kigeni wa wanacheza mara nyingi, lakini tunawanyima fursa wachezaji wetu wa ndani. Bodi ya ligi TFF lazima waangalie kanuni za maslahi ya vijana wetu wa Tanzania. Tunazalisha wachezaji na mashindano ya vijana under 7, under 17, under 20, lakini mnapeleka wapi kama kila mechi asilimia kubwa wachezaji wa kigeni? Ni aibu kubwa sana.
Ligi kuu ya NBC kwa siku ya jana pale Singida Black Star tumeweza kuona dhidi ya Simba Sports Club siku ya jana umekuwa ni mchezo wa aina tofauti tofauti, na baada ya mchezo tumeweza kuona kwamba kuna malalamiko pamoja na matamko mengi sana kutoka kwenye vyombo vya habari, tukizungumzia kwamba kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mashabiki kwenye vibanda umiza wakiwa wamezungumza mengi.
Mimi
Unaona mchezo aina gani kwa siku ya jana?
jana kwanza mimi niwapongeze Simba kwa ushindi. Goli lililofungwa na Simba ni goli zuri kabisa. Umeelewa? Ni goli ambalo halina makando kando, haina kipengele. Goli ambalo limenyoka kama rula. Lakini kwenye ule mchezo nimeanza kwa kupongeza Simba nikiwa na maana moja tu. Simba walikuwa wametoka kwenye mchezo mgumu pale Zanzibar. Unajua mimi naamini nguvu na psychological nguvu zote Simba aliziweka kwenye fainali, wakijua kwamba wangepata kombe. Ni historia kubwa sana Simba angepata kombe. Walitumia nguvu nyingi sana. Lakini bado katika mchezo dhidi ya Singida bado ulikuwa ni mchezo mgumu na ulikuwa ni muda mfupi tu, siku tatu kutoka tarehe hiyo mpaka tarehe nyingine, ni siku chache tu zilikuwa zimetengwa kukutana nao. Kwa hiyo bado Simba walikuwa na wako same tight sana kwenye ule mchezo. Kwa mahesabu ya kawaida unamuona Simba kama ndo alikuwa ana nafasi ya kwenda kupoteza ule mchezo, kwa sababu angekuwa na fatigue, angekuwa na mazingira ambayo katumia nguvu sana kisaikolojia katika mchezo uliopita. Kwa hiyo mchezo huu, mchezo dhidi ya Singida Black Stars, ni dhahiri kwamba walikuwa wanaenda, walikuwa kama timu ya pili. Ukiangalia ubora wa Singida, lakini ulikuwa unaona kwa sababu ya fatiki, nguvu nyingi waliotumia kule, na pengine tungetegemea kuona mabadiliko makubwa sana ya wachezaji. Umeelewa? Mabadiliko ambayo tungetegemea kuona rotation ya wachezaji ambao wangetumika kule, wengine wasingecheza. Lakini Simba wakatumia squad ile ile kwenda kupambana. Lakini wamepata matokeo. Mimi binafsi naweza kuwapongeza kupata matokeo kwa sababu goli haina vipengele na haina makando makando. Shida inakuja upande mmoja. Refa El Sasi ameukanyaga kanyaga, ameuharibu mchezo wenyewe ulivyokuwa.
Tunaweza tukasema kama mchezo ulimpalia hivi.
Mchezo El Sasi ulimpalia kwa kiasi kikubwa sana. Ulimpalia kwa sababu ya matukio muhimu.
Ya uwanjani. Yanapokuwa yanatokea matukio muhimu ya uwanjani, usipoweza kuyatendea haki, maana yake mchezo umekupalia. Na kwa refa inaweza ikatokea katika mchezo, kwa tukio moja tu ambalo refa ana VAR, unajua. Kwa hiyo unaweza kumlaumu lakini ana VAR. Lakini why katika matukio matatu ambayo yanafanana kwenye tukio la eneo moja, pengine ingekuwa ni upande wa Simba nao wangepata chance hiyo, tungesema balance, au ni matukio ambayo yana mizani yanayofanana. Lakini matukio matatu kwenye eneo la Simba ambalo Singida Black Stars waliyapata, alafu kwa maana ya refa Elsasi anashindwa kuamua kwenye ufasaha matukio yote matatu, ni kitu ambacho wanaokosea mpira wetu. Ni kitu ambacho tukisema ndani yake kuna vitu ambavyo vina upangaji wa matokeo, watu hawawezi kuwa wamekosea wakisema vile. Ni vitu ambavyo ni aibu. Sio kama unanielewa nikisema aibu. Ni vitu ambavyo vinatia mashaka. Kwa sababu gani? Kulikuwa na matukio matatu kama nilivyosema. Tukio la kwanza tunamzungumzia Jonathan Sowah ambaye alikuwa anakimbilia eneo la ndani ya box, anataka kwenda kufunga goli. Yeye alikuwa mchezaji wa mwisho. Sawa? Ameenda kukwatuliwa, anasema hakuna shida yoyote, mpaka anaonyesha mikono yake kwamba hakuna shida yoyote. Hiyo imepita. Pengine alikuwa katika engo mbaya, hakuona, akajua pengine Jonathan alidanganya, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anaenda kupiga, anakwatuliwa eneo la boksi. Achana hilo, likatukia tukio lingine. Jonathan Sowah amechukua mpira katikati ya Fondoh Malone, lakini huku pembeni yuko Chamo Kalamo. Sawa? Anaingia na mpira, anataka kupiga mpira, akaguswa mguu wa kulia, akadondoka. Ukiangalia kabisa unaona Jonathan Sowah kweli aliguswa. Sisi tunaelewa kwa nini akuruhusu kwa penalty. Ikaja tukio lingine, Elvis Rupia naye vile vile anakimbia ndani ya box. Hamza akaenda kumshika mabegani, kamshika mabegani, na yule alikuwa mtu wa mwisho anaenda kufunga goli, anaambia hamna shida, yani hapo hajafanya chochote. Wakati unaona kabisa refa huko nyuma yako, unaona mikono yake kashika, kamvuta chini, alafu anainua mikono kama hakujatokea chochote. Abdulrazak Hamza, refa Elsasi anaiacha, sio penalty. Matukio matatu hayo. Singida Black Stars wamenyongwa katika matukio matatu ya penalty. Ni aibu. Ni aibu.
Kwa upande wako kaka, naamini kwamba hizo nafasi zote wangezipata, wangezitumia vyema, zingekuwa labda pangekuwa na matokeo magumu kwa upande wa Simba Sports Club.
Kwanza Jonathan Sowah kama singekwatuliwa lile lilikuwa goli, angefunga. Kwa wamenyima goli, wamenyima na penalty. Penalty ni 50 kwa 50. Inawezekana golikipa angepangua, lakini kulikuwa na haja ya kuweka tuta. Itakuwa ni mtu wa aibu kama utakuwa unaongea vitu vilivyopinda pinda. Mimi ni black and white mzee. Mimi napenda kuongea ukweli. Mimi sitaki kuwa chawa wa mtu yoyote wa timu yoyote. Mimi ukweli ndio utaniweka huru, ukweli ndio watu waupate kutoka kwangu. Sawa. Elisasi ni moja kati ya makocha marefa bora kabisa. Marefa ambao walishawahi kupata tuzo ya kuwa refa bora. Anaondoa sasa uaminifu na heshima ambayo alijiwekea kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Lakini pia tunaweza tukamlaumu sana Elisasi. Lakini pia Kibendera, refa msaidizi wa pembeni, naye ameshindwa kumsaidia refa wa katikati, kwa sababu eneo ambalo la penalty unavyoangalia matukio, yeye atakiwa pia amsaidie. Achana na offside. Tukio ambao anaendelea, mtu wa pembeni, kwa maana refa msaidizi wa refa itakiwa amsaidie kwamba pale kuna kitu kimetokea, naye kakaa kimya, adhifu kama kijatokea. Matukio yote matatu ni aibu sana kwenye ligi hii. Kwa hiyo Singida kwenye tukio hilo wamenyongwa, yani wamenyongwa hadharani kabisa. Ndio maana nasema hivi vitu sometime vitakuja kupunguza watu kwenda uwanjani. Unajua uwanja wa KMC ni mdogo sana ule, lakini watu wataanza, mimi naenda kutoa labda 10,000 yangu ya kiingilio, najua nani atashinda. Mamlaka ya soka tusipoenda kuwatumia TAKUKURU kwenye masuala haya kutuambia ukweli au kusimama kuonyesha kwamba wanayachunguza haya mambo, kwamba hakuna rushwa, hakuna upangaji wa matokeo, Tutapoteza mashabiki wengi kuingia uwanjani. Nakwambia tena, kwa hili tukio hili ambalo limetokea halikuwa sawa. Lakini kuna tukio lingine, ukiachana na tukio la matokeo tu, kuna matukio ambayo mamlaka ya soka inatakiwa ichukue hatua za hadharani kabisa kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba wanatupa kwanza silaha ndani ya uwanja. Maana yake wanaingia na chupa ndani, wanaingia na chupa za maji ndani ya uwanja. Hizo chupa ndani ya uwanja zinaingiaje kwa kupitia hao mashabiki? Mimi nadhani chupa za uwanja licha ya kwamba hazitakiwi kuingia, watu ambao wangeruhusiwa kuingia nazo ni waandishi wa habari pengine. Umeelewa? Kwa sababu mwandishi wa habari huwezi kurusha chupa kwenye eneo lako. Shabiki anaingiaje na chupa uwanjani? Ina maana hakaguliwi vizuri. Kuna shida kwenye eneo la walinzi pale wanaowaruhusu mashabiki waingie. Inawezekana wanaongwa kiasi kidogo alafu wanaruhusiwa waingie na maji uwanjani. Zile chupa zinatoka wapi? Mamlaka ya soka, TFF, bodi ya ligi, mna kazi ya kufanya pale mlangoni kuzuia chupa za maji. Tumeona chupa za maji zikirushwa zitaenda kupasua vichwa vya wachezaji, zitaenda kuvuruga michezo, kitu ambacho hakiwezi kuwa sahihi. Mimi naambia ukweli, tusifanye ligi hii tukaiendesha kwa mazoea. Ligi tuachane na masuala ya mazoea. Kuna vitu vingine chukue serious kabisa. Wale mashabiki ambao wamefanya vurugu jana, kamera zipo zinaonyesha, si ndio? Zinaonyesha. Lakini hivi vilabu vikubwa vya Simba na Yanga vimekuwa ni vilabu ambavyo vinaweza kaenda kulipa gharama yoyote. Hiyo nayo itakiwa iangaliwe. Inawezekana kanuni ambazo tunazitengeneza haziende kuwapa shida hawa viongozi. Hata mashabiki wenyewe haviwape shida. Kwa nini hayo maeneo ambayo mashabiki wanakaa kuwepo na maaskari ambao wanakuwa wanalinda masuala mazima ya uvunjifu wa amani viwanjani? Mtu atakayeanzisha uvunjifu wa amani, mtu atakayetupa chupa uwanjani, anadakwa yule yule, anaondoka naye polisi, anafunguliwa mashtaka. Kwa sababu kutupa uwanjani ile ni silaha, tutakuja kukutana na vitu vya hatari mle ndani, watu watakuja kuumizwa. Tumeona Serge Pokou kama mchezaji mpaka kuchukua hatua kwenda kuchukua ile fimbo ya kibendera ile, anataka kuwarushia mashabiki. Ni hasira, karushiwa mao, karushiwa chupa za nani, za maji. Baadaye hapa mambo tutakuja kuja kushuhudia zitaanza kurushwa chupa za mikojo mle ndani viwanjani kabisa, kwa sababu mashabiki wana chupa, wanaweza kama ametumia, amekunywa, amekashirika, anaenda msalani na chupa yake, anajaza mikojo, anaanza kutupa kwenye nini? Kwenye pitch, kitu ambacho ni aibu sana. Sasa mamlaka, mimi naomba huo ushauri wangu uchukuliwe. Kama ni sheria sawa zinaruhusu kuwepo na walinzi, maaskari watumike kuingia kwenye sehemu ya mashabiki, hata maaskari wawili watatu. Akionekana shabiki yoyote anachukua chupa na rusha, anaonekana, mkamateni. Au eneo lile kuna mtu kahusika, mdakeni mmoja pale pale, na maaskari wengine wakimsaidia, watamtaja tu mtu ambaye amerusha nini, chupa, na tutakomesha hivi vitendo. Tukiviacha hivi tutakuja kupeleka madhara makubwa katika viwanja vyetu. Lakini kingine, ligi yetu inaenda kuharibiwa. Sawa, inaenda kuharibiwa. Kwanza ukiangalia kuna matukio mawili. Twende mchezo Yanga na Singida. Wachezaji hawa ndo kama wangetumika Yanga na Singida, mchezo uliochezwa papa katika dimba la KMC, tungeona burudani nzuri sana. Sawa, Kwa sababu ni wachezaji wa Singida Black Stars. Lakini wachezaji ambao walicheza katika mchezo dhidi ya Yanga ni tofauti na wachezaji hawa, kwa maana kuna upangaji wa nini, wa matokeo dhahiri dhahiri kabisa. Mchezaji ambaye ni mshambuliaji anaenda kwa beki ili tu timu ifungwe. Wale wachezaji key player hawapewi nafasi. Lakini kwenye mechi ya dhidi ya Simba wamepewa nafasi ya wachezaji wote makini, wale ambao ni first 11, wote wenye viwango vya juu kabisa wamechezeshwa. So, unaona tofauti hapa. Hili itabidi tuliangalie kwa umakini sana. Kuna upangaji wa matokeo ambao inatakiwa kwenda kufanyia utafiti. Vitu vya aibu sana. Tutaenda kuua ligi yetu, tutaenda kuua ushindani. Ushindani ambao Simba amepata dhidi ya Singida Black Stars. Kama hata Yanga wangeupata ushindani huo huo, mimi naamini tungeona ligi yetu inakuwa na thamani kubwa sana. Lakini kuna baadhi ya timu usicheze kwa kuikamia timu fulani, ila timu fulani ikamie. Hatuisaidii timu. Hivi vitu tabia viangaliwe. Kwa hiyo ukiachana na hilo, Lakini pia tahadhari kubwa kwa mamlaka ya soka. Sisi kama waandishi wa habari tulipeleka mapendekezo yetu, maoni yetu msimu uliopita wa idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa wawepo katika pitch katika mchezo husika. Sawa, wanaruhusiwa wachezaji 12 kuwepo kwenye mechi husika, sawa. Lakini first 11 lazima tuhakikishe wachezaji wetu wa ndani, lazima ulinde bidhaa yako ya ndani kwanza. Haiwezekani Singida Black Stars wameingiza wachezaji 10 ndani ya uwanja, mchezaji mmoja tu ndo mzawa. Mchezaji huyu mmoja ni mzawa, licha ya wengine ambao wamebadilisha uraia kwa raia, lakini mchezaji mmoja tu ni mzawa. Tunaisaidia vipi taifa letu kwenye vipaji? Simba wameingiza wachezaji watatu ambao ni wazawa, maanake tulikuwa na wachezaji wangapi? Wanne uwanjani. Au tunaweza kaitaje hiyo? Hiyo ni kombaini ya mataifa mbalimbali, ligi ya kombaini ya mataifa mbalimbali. Angalia timu kama Tabora United, angalia timu kama Singida Black Stars, Azam, Simba na Yanga. Hizo ndio timu kubwa za kuitengeneza timu yetu ya taifa na kuwatengeneza vijana kuonekana. Lakini utakuta hizo timu ndo zinapeleka wachezaji wengi wa kigeni ambao wanaingia pa. Ukiangalia tu mechi ya Simba na Singida Black Stars, ni aibu. Ni aibu. Tunaua vipaji vya vijana wetu, vipaji vya wachezaji wetu. Tuna mashindano ya under 20 ambayo yanachezwa Azam. Sawa? Wale wachezaji wataenda wapi kama watu ambao wako katika nafasi huko hawapati nafasi, wanaenda wapi? Unazalisha wachezaji wengi, unaenda kuwatumia wapi? Kanuni za ligi tulipendekeza kama waandishi wa habari tuwepo na idadi ya wachezaji kadhaa ambao ni lazima wacheze. Hata tukawasema kila klabu ihakikishe wachezaji wanne wanaingia kucheza, itatusaidia sana. Kwa sababu gani? Umeona mfano SGR, sawa, Joshua Mtale yule kalazimishwa awe bora. Angelazimishwa Chasambi awe bora, unafikiri Chasambi angesingekuwa bora? Mwalimu kalazimisha awe bora kwa sababu ya presha ya viongozi kwamba huyu tulimsajili kwa pesa kubwa, lazima awe bora. Na wamemlazimisha, na kweli mechi hata akikosea cheza tu, cheza tu. Angepewa nafasi zile Chasambi, cheza kila kitu, cheza. Edwin Balua, cheza cheza cheza, sui nani, cheza cheza cheza. Mwisho wa siku tumewalazimisha wachezaji wa kigeni wa wanacheza mara nyingi, lakini tunawanyima fursa wachezaji wetu wa ndani. Hatukatai, ni sehemu nzuri ya kuleta changamoto. Wageni wameongeza thamani ya ligi yetu, hata kushiriki mashindano makubwa, lakini lazima tutunze bidhaa zetu za ndani. Wageni wanaondoka, wanaenda kuzipa afya familia zao huko nje, sio wazawa watabakiza hapo, uchumi wetu utaendelea kuwa bora. Hivyo vitu lazima viangaliwe. Kwa hiyo mamlaka ya soka, pendekezo la wazawa kucheza, hata tukisema angalau wazawa kila mchezo first 11 ni watatu uwanjani au wanne. Yaani kwa mwalimu ataangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia wawe bora. Si unanielewa vizuri? Tusiache aibu ije ituangukie baadaye. Tulishakosea hata katika mifumo ya elimu tu. Kwenye mashule tulishawahi kukosea. Mifumo ikaanza kupanganyika kwa sababu hatukuwa na vision tunataka kitu gani. Tukakutana na kitu ambacho hakitusaidii kwenye sisi kwenye soka. Mimi binafsi ninaomba tuangalie maslahi ya taifa pia katika michezo hiyo. Vilabu vinanufaika ndio, lakini maslahi ya taifa ni kwa sababu ya vijana wa Kitanzania. Tunahitaji kuwa na vijana wa Kitanzania. Sasa hizi tunapozungumzia sehemu ya goalkeeper, Simba, Singida Black Stars wote wamecheza wageni. Ndani wanacheza pia wote ni wageni. Maana yake tumeshindwa kulinda vijana wetu kupata uhakika wa kucheza. Hii ligi haipo kwa sababu ya wageni. Wageni wamekuja kwa sababu ya kusaidia ligi yetu na vijana wetu wawe bora. Kama vijana wetu uwanjani wanakuwa wapo, wanakuwaje bora, wako benchi wote? Kwa hiyo wanatakiwa wawepo wachache ndani na wachache wengine wako nje, wengine wanajifunza. Sasa unapowatoa wote mnakaa nje ya mfumo. Hivi inawezekana serikali hii labda kuna siku tukasema waje viongozi wengine waje kuiongoza nchi? Haiwezekani. Ni kama ambavyo tunatakiwa hata ligi wawe waje kuongoza wachezaji ambao ni wazawa, hata kama wakiwa kwa namba chache, ambao lazima kuwe na uhakika, kwa sababu hata makocha wana nafasi ya kuhakikisha kwamba huyu mchezaji lazima aimprove. Huyu tunamzungumzia Budo, sawa, amesaidiwa kwa kiasi kikubwa na kocha. Pressure ya viongozi wamesema huyu lazima acheze na lazima awe bora. Wamefanikiwa, anaitwa timu ya taifa, lakini huku tunamuua nani? Chasambi. Chasambi ashindwa kuwa bora.
Kwa sababu Chasambi ukimwangalia Chasambi na Budo, Chasambi ni bora, lakini kwa sababu yule mchezaji wa kimataifa amesajiliwa kwa hela kubwa, lazima acheze. Kwa kanuni ambazo bodi ya ligi TFF lazima waangalie kanuni za maslahi ya vijana wetu wa Tanzania. Tunazalisha wachezaji na mashindano ya vijana under 7, under 17, under 20, lakini mnapeleka wapi kama kila mechi asilimia kubwa wachezaji wa kigeni? Ni aibu kubwa sana. Mimi binafsi imenikera, yani imenikera sio kidogo.
Bwana, huu